Hivi karibuni kumekuwa na taarifa ya uwepo wa El Nino katika maeneo yetu ya nchi yetu. Lakini kwanza nieleze nini maana ya El Nino. El Nino ni mfumo wa hali ya hewa unaosababishwa na uwepo wa joto la juu ya wastani katika eneo la kitropikal la bahari ya Pasifiki. Sasa hali ya El Nino inapotokea au hali ya joto kubwa katika maeneo haya ya Pasifiki inapotokea, huwa linaambatana na ongezeko la mvua katika maeneo mengi ya nchi za Afrika Mashariki ikiwemo Tanzania. Mfano mfupi tu ni ile El Nino ya mwaka 1997 hadi 98. El Nino hiyo ilisababisha mvua kubwa sana katika maeneo ya Afrika Mashariki ikiwemo Tanzania. Lakini vile vile kunapotokea na El Nino, kuna baadhi ya maeneo katika bara Afrika huwa yanakuwa na upungufu wa mvua, hasa maeneo yale ambayo yapo kusini mwa bara la Afrika, nikimaanisha kama vile Afrika Kusini. Kwa hiyo hiyo ndio maana halisi ya El Nino, kwamba ongezeko la joto katika eneo la tropical ya bahari ya Pasifiki. Sasa kwa sasa hivi tumesikia kwamba kuna El Nino. Ni kweli mamlaka hali ya hewa Tanzania sasa hivi inaendelea kufuatilia huu mfumo wa El Nino kuona athari zake zitakuwaje katika kipindi hiki, lakini mara nyingi huu mfumo wa El Nino huwa unapelekea mvua nyingi kuanzia kipindi cha vuli. Nikimaanisha kipindi cha vuli ni kuanzia msimu wa Oktoba, Novemba, Disemba na kuendelea. Na ninachopenda kuambia wananchi wa kanda ya Ziwa ni kwamba mvua hizi ambazo zinanyesha kwa sasa hivi sio mvua ambazo zinasababishwa na huu mfumo wa El Nino. Ni mvua za kawaida tu katika msimu huu wa Machi, Aprili, Mei. Hizi mvua ambazo zinazonyesha zinazoambatana na huu mfumo wa El Nino mara nyingi huwa zinakuwa nyingi katika kipindi hicho. Na kama nilivyosema awali, mvua ambazo zinatokea kipindi cha El Nino katika maeneo ya Afrika Mashariki huwa zinakuwa ni nyingi. Kwa hiyo kama ulivyouliza swali lako, ni kweli kipindi cha El Nino mvua zinakuwa ni nyingi na zinaambatana na mafuriko, na hivyo ni vizuri kuzifuatilia vizuri, lakini kama nilivyosema tangu awali, Mamlaka hali ya hewa Tanzania inafuatilia huu mfumo na itatoa mwelekeo kama mvua hizi zitakuwa na athari kubwa au zitakuwa na athari kidogo katika msimu husika. Hizi mvua za El Nino kama nilivyosema, mara nyingi huwa zinaanza mvua katika kipindi cha Oktoba na kuendelea. Oktoba, Novemba, Disemba. Kwa hiyo zinaweza zikaanzia hapa kipindi cha Oktoba, Novemba, Disemba zikaunganisha hata Machi, Aprili, Mei. Lakini kama nilivyosema tangu awali, El Nino hii ambayo kiashiria kimeanza kuonekana, sisi kama mamlaka hali ya hewa Tanzania tunaendelea kufuatilia vizuri huu mfumo kuona athari yake ya El Nino itakavyokuwepo. Je, itakuwa kubwa au athari zake zitakuwaje katika msimu huu? Lakini kama nilivyosema tangu awali, mamlaka hali ya hewa Tanzania inaendelea kufuatilia huu mfumo. Kimsingi El Nino haina mtiririko fulani. Inaweza kujitokeza muda wowote tu. Sasa inategemea na hali ya joto ilivyo katika eneo la tropical ya bahari ya Pasifiki. Kama hali ya joto kipindi hicho kutokana na mifumo ya hali ya hewa imekuwa kubwa, basi itapelekea El Nino na hivyo kusababisha hali ya mabadiliko ya unyeshaji mvua katika nchi hizo ambazo nimezitaja.
Na hivi karibuni Mr. Nduganda, tumeshuhudia ukungu katika baadhi ya maeneo. Hiki ni kiashiria cha nini hasa?
Ukungu ni hali ya kawaida, hasa mara nyingi tunapokuwa na mvua zimenyesha nyingi, ni kwamba unyevunyevu unapokuwepo katika udongo unaweza kupelekea kuwa na hali ya ukungu. Katika hali ya hewa tunasema kwamba joto linapokuwa lipo chini na ukawa na unyevunyevu mwingi inapelekewa kuwa na hali ya ukungu. Kwa hiyo kama tulivyoona katika kipindi hiki kumekuwa na hali ya mvua, mvua zimekuwa nyingi. Kwa hiyo hii imepelekea kuwa na unyevunyevu nyingi na hali ya joto kuwa la chini, na hivyo kupelekea hali ya ukungu katika maeneo hayo ambayo nimeyataja.
Na hizi mvua sasa tuseme ni za msimu gani na zitaisha lini hizi?
Asante ndugu mtangazaji. Tarehe 22 Februari mwaka 2023 mwaka huu nikimaanisha, mkurugenzi mkuu wa mamlaka hali ya hewa Tanzania alitoa mwelekeo wa msimu wa mvua za masika, nikimaanisha mvua za Machi, Aprili, Mei katika maeneo yote ambayo yanapata mvua mara mbili kwa mwaka. Na mvua hizi tumeziona zikiendelea kunyesha, na katika maeneo yetu ya kanda ya Ziwa tunatarajia mvua hizi zitaanza kuisha wiki ya 4 ya mwezi huu wa Mei. Kwa hiyo mvua hizi ambazo zinanyesha sasa hivi ni mvua za mwisho mwisho katika msimu huu wa Machi, Aprili, Mei au mvua za masika.
Kutokana na hizi mvua ambazo zinaendelea kunyesha, kwa sababu tumeshuhudia baadhi ya matukio ya watu kufa maji, Mnadhani mamlaka ya hali ya hewa mnawafikiaje hawa ambao wanafanya shughuli zao ambazo mwisho wa siku zinahusisha masuala mazima ya hali ya hewa ili kuwa salama zaidi?
Asante ndugu mtangazaji. Sisi kama Mamlaka Hali ya Hewa Tanzania, na hii sio katika Ziwa Victoria tu, ni katika maziwa yote makuu, nikimaanisha Ziwa Victoria, Ziwa Nyasa na Ziwa Tanganyika na vile vile hata katika Bahari ya Hindi. Mamlaka Hali ya Hewa Tanzania tunatoa utabiri wa hali ya hewa kwa ajili ya wavuvi. Taarifa hizi zinatolewa kila jioni kwa ajili ya wavuvi ambao wanaingia ziwani na kila asubuhi alfajiri kwa ajili ya wavuvi ambao wanaingia asubuhi kwa ajili ya kazi zao. Kwa hiyo sisi kama Mamlaka ya Hali ya Hewa, pale ambapo tunaona kwamba kuna hali mbaya ya hewa katika ziwa au bahari, mamlaka tunatoa tahadhari na taarifa hizi zinawafikia wavuvi kwa njia mbalimbali, kwa njia ya redio, kwa njia ya simu na hata kwa njia ya SMS. Kwa mfano kwa hapa katika kanda yetu ya ziwa, tumeshaanza na tumeshafikia wavuvi wengi katika kanda ya ziwa au katika ziwa letu Victoria ambao wanapata hizi taarifa za hali ya hewa kabla ya kuingia katika shughuli zao za uvuvi.
Msisitizo wako ni upi sasa, moja kwa moja tukirejelea wito wako hasa kwa hawa watu ambao walioko kanda ya ziwa na ambao wanatumia Ziwa Victoria?
Asante ndugu mtangazaji. Wito wangu kwa hawa watu ambao katika kanda ya Ziwa Victoria na pia wavuvi kwa ujumla, tunaendelea kuwashauri kufuatilia hizi taarifa za hali ya hewa zinazotolewa na Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania. Kama tunavyosema siku zote, hizi taarifa zetu kwa sasa hivi ziko sahihi na usahihi wake uko zaidi ya asilimia 80. Kwa hiyo tunaendelea kuwashauri wavuvi na watumiaji kwa ujumla katika kanda ya ziwa kufuatilia kwa ukaribu hizi taarifa na kufanya maamuzi stahiki.
Na rai yako ni ipi hasa kwa hawa wavuvi ambao wanafanya shughuli zao katika Ziwa Victoria? Mara nyingi wao wanakuwa na ile taswira tu ya kuhisi kwamba huu ni upepo fulani, lakini ukiwauliza baadhi yao wanasema kwamba hatufuatilii kwa kina taarifa ambazo zinatolewa na mamlaka ya hali ya hewa. Wengine wanasema labda kuna gharama yoyote ya namna ya kupata taarifa hizi. Kuna ukweli wowote na msisitizo wako ni upi hapo?
Asante ndugu mtangazaji. Rai yangu kwa hao wavuvi ambao wanafanya kazi ndani ya Ziwa Victoria, kwanza ni kuendelea kuziamini hizi taarifa za hali ya hewa zinazotolewa na Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania. Taarifa hizi ni bure na tunachowashauri ni kuendelea kufuatilia hizi taarifa kwa ukaribu zaidi. Taarifa hizi tunazisambaza kwa njia ya redio, kwa njia ya television na hata kwa njia ya SMS. Kuna baadhi ya wavuvi wengi katika ndani ya Ziwa Victoria wanaendelea kupata hizi taarifa kwa njia ya ujumbe mfupi ili kujua kwamba hali ya hewa ipoje ndani ya ziwa. Kwa hiyo rai yangu kwa hao wavuvi kwa ujumla ni kwamba waendelee kufuatilia hizi taarifa za hali ya hewa hasa kwa shughuli zao za uvuvi ndani ya ziwa, kwani taarifa hizi ni za muhimu na ziko sahihi zaidi ya asilimia 80.
Kuna gharama yoyote?
Kwa ujumla hakuna gharama yoyote. Taarifa hizi ni bure. Ukishapata namba ya simu kama nilivyosema, baadhi ya wavuvi tumeshapata namba zao za simu, tunawatumia hizi taarifa bure kwenye simu zao za mkononi. Kwa hiyo taarifa hizi ni bure kwa wavuvi ndani ya Ziwa Victoria.
Kwa yule ambaye anahitaji sasa kufahamu taarifa hizi za mamlaka ya hali ya hewa, anatakiwa kufanya nini?
Kwa mtu anayehitaji kupata hizi taarifa za hali ya hewa kwa njia tuseme kwa njia ya simu, ni vizuri pengine akatupatia namba yake ya simu, na mara nyingi tunatumia viongozi wa tunasema Beach Management Unit. Viongozi hawa huwa tunawapatia hizi taarifa na pia wanakuwa na jukumu la kusambaza hizi taarifa katika BMU zao. Kwa hiyo ili kuweza kupata hizi taarifa, tunachohitaji sisi ni kupata namba zao za simu na sisi tutakuwa tunatumia hizi taarifa moja kwa moja katika simu zao za mikononi.